Nino, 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 kaka, kaka, kaka!
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinaniandama. Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga wapi? Binti Bikira, Binti Bikira.
Mzee, ulichokikusudia sasa kimetimia. Nafikiri roho yako iko kwatu kabisa. Sasa nisikilize nikwambie, nakupa masaa 24. Nataka mdogo wangu awe mzima, kwa sababu wewe ndio chanzo cha haya yote. Sasa basi, kesho asubuhi kukikucha, nataka mdogo wangu arudi nyumbani anatembea.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa
Kaka, kaka. Kakangu, nakuomba, naomba tumpeleke mdogo wangu hospitalini. Hayo mambo mengine tafanya baadaye.
Sikia nikwambie, omba Mungu hospitali ninapoenda awe mzima huyu. Asipokuwa mzima, tumbo lako litakuwa ndo kaburi.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu.
Hey, binti Bikira, bila shaka umetoka kisimani kuchota maji.
Ndiyo baba, mimi natoka kisimani. Shikamoo.
Ah, shikamoo ya nini tena? Kwa uzee gani nilionao? Mimi kijana mwenzio bwana.
Wewe ni kama baba yangu. Kwani unataka nini kwangu?
Vipi kuhusu swala langu? Bado hujanipatia jibu?
Yaani we mzee, hivi usitaki kuniambia unataka kutoka na binti yako eh? Una shida gani lakini? Yaani hiyo haitokuwa na wala haitokaa itokee. Siwezi nikatoka na wewe kamwe.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinaniandama. Binti Bikira.
Vipi mdogo wangu? Mbona unarudi mbio mbio hata maji huna? Kulikoni huku ulikotoka?
Dada, ni yule yule mzee Mango ndo chanzo cha haya yote.
He, kwani huyu mzee hajakoma tu? Bado anaendelea kukusumbua?
Leo si kunifuatilia tu, leo amevuka mipaka yake kabisa dada. Alikuwa ananisogelea na anataka kunibusu. Nimempiga kibao ndo nimekimbilia hapa.
He, yaani hili jambo naona sasa linaelekea pabaya. Bora tu tumwambie kaka, maana tusipomwambia watu tutakuja tuonekane sisi ndo wapumbavu. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Hii sura sio ngeni kwenye macho yako. Labda nijitambulishe kwa jina maarufu. Mimi ni kaka yake na unayemuita Binti Bikira. Sikiliza nikwambie kitu kimoja mzee. Ripoti zako nimezipata na mimi sio mpumbavu. Sawa? Mimi sio mpumbavu kabisa kuona nimekaa kimya ukanichukulia mimi mpumbavu. Sawa? Sikia we mzee, cheza na vitu vyote, usicheze na familia yangu. Hujui ni kiasi gani napambana kwa sababu ya ile familia. Hivyo basi ninacho kuomba, achana na familia yangu, la sivyo tutakuja kuonana wabaya.
Kijana, hiki kijiji kina wanawake wengi sana. Kwa nini unanifokea kwa mmoja tu?
Sikia, hata kama hichi kijiji kina mabinti wengi, basi jaribu kuangalia sehemu nyingine na sio kwenye familia yangu.
Afadhali umekuja mwenyewe, maana nilikuwa najiuliza hiki binti Bikira wazazi wake ni nani? Na ukikubali nitakuzawadia hekari 100 za viwanja.
Sikia nikwambie mzee, sawa? Sina shida ya hekari 100 zako, wala sina shida ya mashamba yako. Ninachokuomba ukae mbali na familia yangu. Wadogo zangu, mimi kuna kitu nataka kuwakumbusha. Unajua, wakati wazazi wetu wanafariki, hakuna walichotuachia zaidi ya mashamba tu.
Hivyo basi, kila mmoja anatakiwa asimame kwenye misingi yake.
Ndiyo kaka, lakini pamoja na yote hayo, yule mzee bado ananijia ndotoni. Yaani naogopa sana kiukweli, kila usiku namuota.
Hata mimi kaka, kama usiku nimeota ndoto mbaya sana, ndoto ya kutisha. Nimeota kuwa mzee amempa mshenga ameleta barua hapa nyumbani.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Habari za saizi?
Salama kabisa.
Bila shaka hapa ni kwa binti Bikira.
Endelea.
Nimetumwa barua kutoka kwa mzee wa kijiji, Mzee Mango. Ameniambia nilete hapa.
Ifungue.
Hapa. Hii inahusu nyinyi. Sio niifungue mimi, inahusu nyinyi.
Nimekwambia ifungue.
Lakini sio taratibu.
Mimi ndo kaka mtu. Ifungue hiyo barua.
Hii hapa.
Isome.
Na kuisoma tena?
Isome.
Yahusu barua ya posa.
Hapo hapo. Kwa hiyo mzee wangu, umetoka kulipotoka, ukatia black kichwani, ukachonga na ndevu, ukavaa na shati lako la kipaimara, unakuja kuleta posa, si ndio? Sikia, wewe huna binti wa kumpa huyo mzee aoe?
Hapana, ni naye sema yeye ameona hapa nyumba hii ndio kaona kwake ni sehemu sahihi.
Sikia, naingia ndani, nikitoka nisikukute.
Sawa. Kwa hiyo nikamjibu vipi?
Hivi mzee, kuna sehemu zingine za kupelekana. Ile sio sehemu ya kwenda ile. Yaani hapa barua yako hii hapa. Sihitaji tena majukumu yako. Imetaka niuliwe mimi.
Kwa nini?
Shida ni hawataki barua yako. Na wanataka kuniua. Kwa hiyo umenipeleka sema kusudi kwa unajua mimi naenda kufa. Shika bwana mzigo wako.
Sasa sikiliza ndugu yangu, ina maana ndo basi hutaki kwenda tena?
Wewe unaweza kwenda sehemu ambayo unatoa panga?
Lakini tambua sina mke. Hutaki mimi nipate mke?
Kwa na wewe uko tayari mimi nife kwa ajili yako? Hebu acha mambo yako, tuangalie, tuoneane na huruma bwana, mimi na familia yangu.
Hapana, haiwezekani. Nasema haiwezekani. Sijawahi kushindwa kwenye hiki kijiji, na mimi ndo mzee wa kijiji. Kwa hili haliwezekani. Ananijua kweli au anijui?
Mimi ufahamiana kwenu kunihusu.
Haiwezekani. Nasema haiwezekani.
Lakini mabinti wako wengi hapa kijijini. Kwani usihangaike na mwingine, achana na yule basi.
Huyu kumbe anijui eh? Haiwezekani. Haiwezekani.
Mungu Baba, kwani nimekosea wapi?
Mbona umekuja na panga tena sasa?
Mara ya mwisho wakati naongea na wewe hapa nyumbani kwako nilikwambiaje?
Kijana, tuzungumze, anazungumzika haya.
Kelele! Naongea na wewe mara ya mwisho wakati naondoka hapa nyumbani kwako nilikwambiaje? Na nilikwambia kabisa usije huku utaacha ndala, bado hujasikia. Sasa leo unaacha ndala.
Yaani leo ndiyo mwanzo na mwisho.
Pole sana kijana, wewe ni wa kiume. Hili swala itabidi mlitazame katika upande wa pili.
Mimi sijakuelewa dokta. Yaani unamaanisha nini ukisema, yani hebu nielezee vizuri dokta.
Upande wetu tumempima vipimo vyote kwa usimamizi wa kitaalamu kweli kweli, lakini hakuna mahali popote anapoonyesha mdogo wako anaumwa nini.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia vipimo vyote mlivyompima lakini bado mdogo wangu haonekani kama anaumwa?
Hakuna ugonjwa unaoonyesha kwamba yeye anaumwa, lakini hali ndio ile unayomuona nayo.
Huyo mzee ananiletea upumbavu. Shajua. Sawa.
Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso.
Kijana,
Ndio.
Nilipokueleza habari za kwenda upande wa pili, sikuwa na maana ya moja kwa moja ya kwamba mdogo wako amerogwa au mwende kwa waganga wa kienyeji. Maana yangu ilikuwa hivi: mumchukue mgonjwa, mwende pale nyumbani mkawatafute viongozi wa dini, aidha mashehe ama wachungaji, inategemea na imani yenu. Waje wafanye pale maombi na vitu vingine. Inawezekana ni mshtuko tu ama amekubana na changamoto moja mbili tatu, vitu vitakaa kwenye nafasi yake. La mwisho, serikali haiamini kuhusu uchawi. Kwa hiyo usiuweke akilini, usije kwa kuathiri ukaenda ukadhuru watu ukajiletea matatizo. Kijana, umeelewa?
Sijawahi kutishwa, sijawahi kutishwa na hakuna wa kunitisha katika hiki kijiji. Binti Bikira atakuwa wangu tu, upende usipende, atakuwa wa kwangu.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Odi.
Karibu bwana.
Asante.
Mtu wa Mungu eh? Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Bila shaka hii ndio nyumba niliyoelekezwa kwamba kuna mgonjwa.
Ya mtu wa Mungu, bila shaka hujakosea. Ndio hapa hapa. Karibu.
Asante sana. Labda nikupe neno. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mwenyezi Mungu. Ukimwamini yeye, kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Je, naweza kumuona huyo mgonjwa?
Karibu.
Asante. Nino, Ni nini ulichonifanyia? Yaani wewe kutoka na rafiki yangu kweli? Nino, kumbuka ahadi zetu zote umezivunja. Nilikuwa na malengo na wewe makubwa tu.
Yaani mtu mzima wewe ulikuwa na malengo gani na mimi? Hmm? Wewe unaweza ukawa na malengo gani na mimi labda tuseme? Wewe yani uache kusoma, uache kufuata kilichokufuata, uwe na malengo na mimi. Muone kwanza mtu mzima na akili zako timamu, lakini bado uko hapo unalilia mapenzi. Nisikilize kwa makini wewe. Sitaki unishobokee. Yaani na kuanzia sasa hivi naomba tu uondoke hapa. Yaani nahesabu 1 mpaka 3. Hujaondoka na kuitekeleza mwezi sasa hivi. 1, 2, 3. Mwizi!
Mgonjwa mwenyewe ndo huyu?
Eh, mtu wa Mungu ndo huyo huyo.
Samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Ndio, ndio. Ndio mtu wa Mungu.
Ndugu yangu, samahani kidogo. Nimepata udhuru. Kwa hiyo kwa leo sitoweza kumwombea huyu mgonjwa. Nitakuja muda mwingine kumwombea. Samahani sana kwa hilo.
Lakini mtumishi, angalia hali ya mdogo wangu. Mdogo wangu anaumwa sana mtumishi. Ina maana katika dalili yako mtumishi, kweli unashindwa kuiba hata muda ukamwombea mdogo wangu. Mdogo wangu angalia hali yake, anaumwa sana mtumishi.
Ya, ni kweli, lakini ndio maana nikakwambia kwa leo nitamwekea mkono kidogo. Maombi yatafuata siku nyingine. Uwe na imani kijana.
Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga wapi? Binti Bikira, Binti Bikira, Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga.
Hii dunia ni ndogo sana. Alafu dunia kama kijiji. Ulijua hatutokutana tena? Yaani hapo ulipolala natamani ufe usiamke kabisa. Na hii ni trailer. Picha kamili inakuja.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinani.
Sasa ndugu yangu, nimeshamwekea mkono mgonjwa wetu. Kwa hiyo amini tu kwamba Mungu atatenda jambo. Kwa mimi nitakuja siku nyingine.
Mtu wa Mungu, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Poleni sana kwa kazi nzito mnayoifanya.
Amina, amina.
Ila tu nikusisitize kitu kimoja, sije ukasahau.
Mwenyekiti, mimi wa kushikiwa panga kweli? Eh? Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Anaanzaje kunitishia maisha mimi?
Mzee wangu, hebu punguza hasira kwanza, kwa sababu nakuona umekuja yani uko moto sana. Sijui shida ni nini. Hebu nielezee vizuri kwa ufasaha zaidi nini kimetokea.
Mwenyekiti, nishakueleza kila kitu. Mimi nashikiwaje panga?
Sawa mzee wangu, umefika sehemu salama. Nitaagiza barua itamfikia na tutakuja tutaongea haya maswala. Sawa? Naomba uache kupaniki.
Sitaki tuyamalize. Nataka kumfundisha nijue mimi ni nani kwenye hiki kijiji.
Hapana mzee wangu. Sawa, usijichukulie sheria mkononi. Nimeshakuambia nitamuita, tutakaa tutaongea.
Nadhani umenielewa mzee wangu.
Mwenyekiti, nadhani utakuwa umenielewa. Naondoka, lakini ujumbe nishakupa. Haiwezekani mtoto mdogo sana yule anishikie mimi panga. Nataka nimuonyeshe nani ambaye anijui kwenye hiki kijiji. Hadi watoto wadogo wanajua mimi ni nani. Sasa nitamuonyesha.
Nilo. Najua uko katika matatizo, lakini vita ulioingia peke yako haiwezi. Sasa basi, ukifika nyumbani kuna ujumbe utaukuta. Fuata ujumbe kama ulivyosema. Ukienda kinyume, kitakachokukuta ni mara mbili ya matatizo ulionayo.
Mwenyekiti, yuko wapi hadi sasa hivi hajafika? Eh? Yuko wapi? Mimi nimesema huyu hawezi akafika hapa. Labda sio mzee Mango mimi. Sasa nilitii sheria kwa maamuzi yako wewe mwenyekiti kwamba nitakuja hapa, lakini sasa naenda kumaliza. Nasema hawezi kufika hapa. Mimi labda sio mzee Mango. Natishia maisha mimi. Eh? Unaona? Unaona hapatikani? Mwisho atakwambia amesafiri sasa. Najua hawezi akafika hapa. Mimi sio mzee Mango.
Nini shida? Jamani, hebu msaidie basi mwenzako. Namuona yuko kwenye shida alafu bado unamwangalia jamani. Hebu msaidie mzee wa watu huyu.
Usimshike, ondoka.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo
Mwenyekiti, natamani sana kumsaidia, lakini nikifikiria hali ya mdogo wangu na huyu ndio chanzo cha yote. Mwenyekiti, uso mtu huyu ni mnyama na hastahili msaada.
Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinaniandama. Binti Bikira, umekosea wapi? Binti Bikira, umekanyaga wapi? Binti Bikira, Binti Bikira.
Pole sana mdogo wangu, najua tu hii ni mitihani ambayo kila binadamu lazima aipitie. Usikate tamaa. Na uzuri leo mchungaji amekuja kukuombea. Ninachoamini ni kwamba Mungu atatenda na utapona na utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Sawa mdogo wangu, pole sana. Mungu atakusaidia.
Najua unampenda sana dada yako Na unatamani arudi katika hali yake.
We ni nani? Na umejuaje yote haya?
Kama nitakwambia mimi ni nani na sitamsaidia, utafaidika nini?
Sawa, sitakuuliza tena we ni nani.
Nakupa hii dawa lakini na masharti. Mtafute mchungaji aliyekuja ile siku, popote alipo, akubali kuja kumnyesha dada yako dawa. Dada yako atarudi katika hali yake ya kawaida, lakini hakikisha kaka yako asijue chochote.
Uko nyuma umeficha nini? Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Hebu fanya hivi mikono yako mbele. Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Kwenye hii dunia sio pesa tu, hata ukiwa na furaha binadamu bado wanachukia, hawapendi wewe ufurahi. Hivyo basi mdogo wangu, nishajua nini cha kufanya. Sema, sema mganga, sema.
Kuna shida sana. Kuna shida. Kuna shida kubwa sana. Kila nikiangalia
Mganga, mimi mpaka natoka nyumbani najua kabisa kama mdogo wangu ana matatizo. Hebu niambie kuna matatizo gani?
Kila nikijaribu kumwangalia mdogo wako sioni kitu, sioni. Kuna shida kubwa sana.
Mganga, mbona sikuelewi? Mara useme sui hana matatizo, huoni tatizo, mara useme na matatizo makubwa. Hebu nyooka mganga, sawa? Acha kwenda kwenye makona kona.
Unaweza kuvumilia? Kuona umehangaika sana, umehangaika vya kutosha sana. Sasa hapo umefika kwa mganga Chitohole, hapo umefika kijana wangu, umefika. Shida sharti ndio hili moja, unanisikiliza? Sharti lake,
Sikiliza.
Huyu hapa anapaswa kuingiliwa kimwili.
Hapana, sijakuelewa. Hebu mganga, sijakuelewa, unasemaje?
Yaani ili huyu apone arudi katika hali yake ya kawaida, anatakiwa aingiliwe kimwili. Nahisi umenielewa. Umenielewa hapo?
Kwa hiyo mganga, Unataka kwamba kuniambia yani mdogo wangu hawezi kupona mpaka ifanyike dhambi, si ndio?
Ndio, na sio dhambi. Hilo ni sharti. Ni sharti ili mdogo wako apone.
Sikia mganga, hilo haliwezekani na sijamkatia tamaa mdogo wangu.
Basi
uwe na siku njema mganga.
Ubaki salama. Basi nenda, kwa sababu sio mimi mnaopata shida ni nyinyi. Nenda, nenda na mdogo wako.
E Mungu Baba, kwani nimekosea wapi? Mbona unanipa upanga ambao sio saizi yangu na familia? Tupo watatu, mindo baba, mindo ndo mama, huku shida, huku njaa, huku mateso vinaniandama. Binti Bikira, umekosea wapi?
Wewe ni nani umekuja kwenye kilinge changu?
Karibu, wewe si unahitaji wateja? Karibu kae.
Wewe ni nani uliokuja katika himaya yangu?
Umechagua kazi ya ujeshi, sasa kwa nini unaogopa vita?
Unamaanisha nini?
Leo sijaja kwa ajili ya kukufundisha, nimekuja kwa ajili ya kukuuliza, ila siku nyingine nikija nitakufundisha.